An khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Tumshukuru Allah, tumtakie rehma na amani Bwana Mtume Muhammad. Allah asema, na miongoni mwa alama dalili msipate tabu kujua Mola wenu yupo ni kule kuwaumbieni wanawake, kisha akawapa vitu vinawawezesha ninyi mpate kustarehe. Kama mtayafuatilia maumbile haya na hekima hii, basi zipo dalili tosha kwa watu wenye nini? Wenye akili. Allah tuunganishe tuwe miongoni mwao. Mabwana, mwanamke ndiyo starehe ya dunia. Hajastarehe mmoja wenu duniani isipokuwa apate bahati ya kupata mke mwema. Na historia inafunguka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia Bi Khadija. Ni mwanamke ambaye alivaa kiatu namba 10 na mguu ulikuwa namba 10. Maana leo kuna wanawake wamevaa kiatu namba 10, mguu namba ngapi? Yaani wanapwaya. Lakini huyu alitosha. Alitosha. Kalifiti goli. Tunaona hata alipofariki wakati Mtume swalla sallam akiwa na wanawake wengine, hakuisha kuitajataja jina la nani? La Bi Khadija. Bi Khadija anamwambia, huishi kukitaja hicho kizee chako? Mbona tupo kina Aisha hapa tuna mashauzi, hutuelewi? Anamwambia rekodi yake Khadija iliyofanya nini? Haijavunjwa. Aliweza kunikubali wakati watu wamenikataa. Aliweza kuiweka chini mali yake nikaitumia kwa ajili ya nini? Ameagusa maisha ya harakati ya dini. Ni mwanamke pekee, ndio mwanafunzi wangu wa kwanza darasani, kwa hivyo siwezi kumsahau. Ndugu zanguni, falsafa hapa ilivyo, yani ukibahatika kupata mke mwenye kujua nafasi yake. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ad-dunya kulluha mata'u wa khairu mata'iha almar'atu salihah idha nadharta ilayha sarratik wa idha amartaha ata'atik wa in ghabta anha hafidhatika fi malika wa nafsiha. Dunia yote starehe, hajastarehe mmoja wenu isipokuwa pale atakapobahatika kukutana na mke mwema. Kwa sifa ngapi jamani? Tatu. Sifa ya kwanza, ukimwangalia anakupa raha. Pata mke mbunifu, mtaalamu, anajua kukunjua uso wako hata kama una mikunjo mikunjo ulionja limao, anakulambisha chungwa. Yaani lazima umuelewe. Kutana na mke ambaye anajua, yani anakusoma, anajua hapa tayari mume wangu network haisomi, anakurudisha kwenye network mnara usome. Anajua namna ya kuchekesha, anajua namna ya kupumbaza, anajua, anakwambia mke anampokea mume, anamwambia mume wangu unakuwa unawaza sana kuhusu pesa, usijali, pesa sio kila kitu. Pesa yaweza kununua kitabu lakini hainunui elimu. Pesa yaweza kununua dawa lakini hainunui afya. Mtu aweza kaumwa akanunua dawa lakini afya ifanye nini? Pesa yaweza kununua cheo lakini pesa hainunui heshima. Heshima yako ikivunjika, pesa inaweza karudisha. Pesa yaweza kununua ngono lakini pesa hainunui mapenzi. Si kila anayejiuza anastarehe, bali anajiuza kwa sababu ya nini? Ya hela, lakini mapenzi ni kitu kingine. Maana kwa taarifa hiyo, ili ustarehe, pata mke anayejua mapenzi. Mke ambaye anajua, mke anayejua mapenzi ana utamaduni wa kumkaribisha mumewe kwa mambo mangapi jamani? Matatu. Yaani hapa bonge la raha. Ile ukiingia akisikia hodi anajua hiyo hodi ya mume wangu, anajitokeza baby wow, ehe, anakuweka hapa. Huko anakufungua visikizo, karibu mume wangu, mke wako nimekuandalia mambo mangapi?
Matatu, chakula tayari, maji tayari, na mimi mwenyewe niko tayari. Ungependa uanze na nini? Taniua jamani, raha sio raha. Sasa huyu ndio mke anakukaribisha mambo matatu: chakula tayari, maji tayari, na yeye mwenyewe. Sasa unapewa fursa, ungependa uanze na nini? Basi kile unachokichagua anabonyea, anakwambia karibu. Mabwana, mnakaribishwa? Mnakaribishwa au mnaingia majumbani kama vibaka? Sasa chakula tayari, maji tayari, na yeye mwenyewe yuko nini? Shehe wangu hapa, dereva wangu, wewe ungependa ungeanza na nini? Kwa mfano umetangaziwa chakula tayari, maji tayari, na yeye mwenyewe, shehe, ungeanza na nini hapo? Brother, ungeanza na nini hapa? Chakula, yeye ama kuoga? Ungeanza na yeye. Sasa yeye petroli humu hamna. Inawezekana ungeanza na chakula. Kwa hiyo anakukaribisha. Huyu ndio mke anayetosha kwenye goli mpaka unasikia raha. Unaona? Lakini ili mke aweze kutosha, mbali ya kukaribisha mambo matatu, anatakiwa atoshe sebule ngapi? Tatu. Sebule ya kwanza uso wake, mwili wake, au seti kiasi ambacho unapomwangalia unapata furaha. Idha nadharta ilaiha sarratik, ukimwangalia anakupa raha, anatazamika. Mwanamke ni TV, atazamike. Mwanamke ni mapambo, apambuliwe. Ukipata mke anaweza kujitengeneza hivyo, sio ajipambe kwa kuwa anakwenda sokoni, sio ajipambe kwa kuwa anakwenda kwenye harusi, mke ajipambe kwa ajili ya wewe. Ni wanawake wangapi wanajipamba kwa ajili ya waume zao majumbani? Wanaume wengi tunakosa vitu. Sasa hivi wanawake wanatuchanganya, unakwenda barabarani, mwingine kavaa liko hapa, mwingine mpaka unasema fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Una kazi ya kusifia mizigo ya barabarani. Nyumbani mke anacheza chini ya nini? Enyi wanawake, sikieni sauti ya wanaume. Wenzetu tunachanganyikiwa barabarani, tumalizieni matamanio yetu majumbani. Na nyie tuvalieni viguo vya uchokozi, vaeni kitopu cha mdogo wako mpaka hapa, tumbo wazi kinaandika network search. Au mnasemaje bwana? Mwanamke aweze sebule ya kwanza uso. Wenzetu walivyojaliwa wamepewa sura nzuri. Sisi wanaume sura zetu unaanza kulia kabla hujaudhiwa. Hasira ya barabarani, ya kwenye mishemishe na ya nyumbani. Yaani leo unaingia nyumbani ushakunja uso, yani usinisemeshe hapa. Lakini wallahi Allah alivyoumba wanawake sura zao teke. Tena kawapa jicho laini, jicho laweza likapewa kazi hata saba, laweza likaambiwa lilembue, laweza likaambiwa likaepozi, laweza likaambiwa likonyeze, laweza likaambiwa linune. Jicho. We mkeo jicho lake anatumia kazi ngapi kwako? Mwingine anasema hata sijui. Wewe unakosa raha duniani kutafuta hela 100 kwa tochi, watu wengine hata mapenzi majumbani kwa tochi. Mke kisirani, we vipi? Mbona mbadilika nipake rangi? Mbona sio umeikunja ipige pasi? Yaani umuelewi. Kila ukimpanga na kupangua. Baba mnasemaje? Wanatuchanganya hatuchanganyi? Wanawake mnatusikia? Hii ndio sauti ya wanaume. Mwanamke mbali ya kutumia vizuri sura yake hii, anatakiwa sebule ya pili sitting room. Yaani ile ukiingia anatakiwa akudaka ukaribishe kwa mambo mangapi jamani? Matatu. Lakini sebule yake ya tatu anatakiwa wapi? Chumbani. Chumba anatakiwa mke akitawale, wakati wa baridi akifanye kiwe cha joto, na wakati wa joto akifanye kuwa cha nini? Cha baridi. Mwanamke mtaalamu anakwenda na ratiba yake, jioni saa 11 ameshamaliza, muda huu ameshapika kila kitu, sasa anafukiza udi, anaanza kuandaa chumba chake, kinakuwa kama theater room. Kinabadilishiwa harufu ili ujue sasa muda wa operation unafanyaje, unaingia. Hatari kile kitanda, tuko pamoja. Taki mimi. Sana elewa. Kumbuka enzi yake ile.
Naam, mke mtaalamu, chumba kinakuwa kizuri, kina yani usmati, shuka ya kutandika, kuna shuka ya kujifunika, shuka ya kutandika inadanganywa kidogo na udi, ili ukiingia ndani tena mke mjanja anahakikisha pale unapolala wewe, anatangulia yeye, anacheza cheza na mwaga joto ili baadaye ukaribishe. Sasa mke wa sampuli hii anaweza hivyo, mwisho anakulisha vyakula vingapi jamani? Vitatu. Namalizia, tumesema tatu, triple three, tatu tatu tatu. Shehe upo? Anakukaribisha kwa mambo mangapi jamani? Na anatosha kwa sebule ngapi? Tatu. Sebule ya kwanza mwili wake, sebule ya pili sitting room. Maanake sitting room mwanamke anatakiwa akutime vizuri, asikae kaskazini unakaa kusini. Muda mwingi ageuze mapaja yake kama godoro, unalazwa lazwa tena, unalala kwenye mapaja, anashika kitana chake. Kwa sisi tulikuwa na ndevu, anakuchana chana, alafu anasema mbona hii imechomoza. Anachezea mwili wako kama mdoli, mpaka anamwambia God simamisha ujana nikamue mie, lakini lazima uzeeke ufe kenge.
Hivyo hivyo, mashaallah.
Takbir. Ndoa la sio rama bwana, ila kuna watu hizi raha hawazipati.
Watu wengi.
Yaani kuna watu wana nyumba zimekuwa za kalaa, unatamani urudi nyumbani 6 za usiku kama kibaka, uchomoke 11 kama mwanga. Na wewe upo, si unajua katika msafara wa mamba na kenge nao lakini wewe kenge sio mamba. Hivyo sitting room mke safi kabisa. Tena akiwa amekulaza kwenye mapaja anakuambia samaki hawezi kuishi bila maji, zikaenda bila mafuta, bustani haipendezi bila maua. Rehema, nitawezaje kuishi bila wewe Dimoso? Nimekufaje? Upo hapa umetulia. Hii mikono yake anaituma na papasa papasa kwenye mwili wako, anaituma inafanya ziara. Akifika katikati ya mshale wa saa unaosoma sekunde, anaushika anamwambia we, muda wako baadaye. Si mmenielewa? Mshale wa saa si mnauelewa mabwana? Si unasoma sekunde? Watu wengine hawaelewi. Takbir. Ndoa la sio la. Sasa sebule ya tatu ndio chumbani, chumbani. Ila tatu ya mwisho, mke anatakiwa amlishe mume vyakula vingapi? Vitatu. Ukipata mke huyu wewe umewini. Tatu ya mwisho, ukipata mke huyu, wakitajwa wanaume na wewe itika hey! Ila kama hujapata hivyo, wakitajwa wanawake sema hey! Mke anatakiwa chakula cha kwanza, mke mtaalamu anakupa maneno mazuri, anakulisha masikioni na kwenda kwenye nini? Kwenye moyo. Tunahitaji maneno mazuri. Pata mke mwenye maneno mazuri. Maneno mazuri yanamtoa nyoka pangoni. Nyoka hata ajifiche kwenye suruali anatoka. Sijui mnamjua nyoka anajificha kwenye suruali? Ukiwa muelewi, nakusudia nyoka. Sifa yake sikutambaa. Maneno mazuri. Tofauti watu wengine wana wanawake majumbani maneno yao ni, yani kuna watu hawajui kupewa maneno mazuri, ni kuudhiwa tu. Yaani wengine hawajuagi hivyo, wanasubiri kufa tu kwenye majumba. Ile mali yako ulipa hata uone utamu wake, mpaka unajuta kwa nini nimeoa. Lakini mke mtaalamu, chakula hiki manake kile chakula cha maneno mazuri. Mke anakuambia mpenzi, kama wewe unaanza kumtupia, maana tunalishana huku na wapi jamani? Mpenzi nakupenda. Ama unaweza ukamwita ya habiba tu, utamsikia labaika ya habibi, mwambie wallahi ana uhibbuk, nakupendaje? Naye utamsikia wa ana uhibbuka jidda. Ama Kiingereza I love you, na utamsikia I love you too. Njoo Kiswahili nakupenda, naye utamsikia nakupenda sana. Changanye, mtupie kidogo mashairi vina, mpenzi nakupenda, usije ukanitenda, wangu mwili ukakonda, kwa kuwa unaniponda, kwa gharama nimekuinda, penzi lako nitalilinda, mapenzi sio kidonda, nikiyakosa nitakonda, nimekupa wangu moyo, mapenzi usifanyie choyo.
Sallu ala Muhammad.
Changanye naye utamsikia penzi lako lina raha, kulikosa ni karaha, mwingi wa madaha, poza yangu majeraha, Miaka mingi nimehaha, kwako ndio kuna furaha. Ewe bingwa wa shabaha, wanifanya kuwa juha. Nibebe nikubebe, mapenzi yataki ubabe. Hapa hakuna utaisoni. Muongeze kingine haraka haraka, shairi moja tena ya mwisho, mwambie sura yako ni teke, binti una makeke, jela ya mapenzi ni sweke, nikilala nisiweweseke. Nipende nikupendaye, asidi achana naye. Utamsikia mapenzi ni nyota, kila nkilala na kuota, nimehaa kuyatafuta, kwako nimeyapata, nisije tena kujuta, moyo wangu kafukuta, rehema nimedata, nitakacho nakipata, mimi ni yako punje, kila mara unikunje, kunja mtu. Jamani, darasa ni pana, lakini kwa kuwa maneno mazuri manake, lakini chakula cha pili mke anatakiwa amlishe mme kupitia mdomoni, kiende wapi jamani? Tumboni. Si mnaona viungo vilivyojipanga eh? Hapa inaenda hapa eh? Hapa inaenda hapa eh? Chakula yani misosi, mke ajue kupika, ajue unakula chakula cha aina gani. Maana kuna wengine wanachemsha badala ya kupika. Kuna watu wameoa wake zao hata kupika wajui. Ukimletea maharage zabzabu, chumvi imejaa kwenye mchuzi, kwenye harage ndani hamna. Mwingine akipika dagaa shombo. Mwingine kila kichemsha maharage lazima akulishe mikaa, network haipo. Kila siku maharage yanaungua kama jamaa yangu wewe. Ushasema sana mtu akuelewi. Au nyinyi mnasemaje bwana? Wanazingua. Lakini ukipata mke ambaye anakujulia, anataka wewe unataka wali, unajua kuna wali na ubwabwa. Ubwabwa ni ule wali umepikwa madida laini, na wali unafanya nini jamani? Sasa mke asikie unapenda chakula cha namna gani. Wengine hawataki kusoma nyakati, yani hawajiongeze, hawajiupload, hawajiupdate. Kwa hiyo lakini mke anatakiwa akulishe vizuri chakula cha katikati ya miguu mingapi? Yani mke mtaalamu huku na huku kulishana. Chakula cha katikati ya miguu mingapi? Sijui nimeeleweka vizuri. Si jamaa, ili situndu na ili situndu ninge mtalitafuta wenyewe. Ili hapa na ili ninge silijui mimi. Si mmenielewa? Sasa hapo anatakiwa akulishe vizuri. Mnajua uwanjani watu wa mipira kuna goli Ahmed Jongo anatangaza. Anakwenda mchezaji, anakwenda, anakwenda mpaka la adabu nyanga nyanga. Lakini kuna lingine anakwenda chenga go. Yaani ili mradi. Si mmenielewa? Sikusudi uwanja wa mpira mimi. Takbir. Ndio raha sio raha. Twazipata tuzipate hizi raha. Sasa leo mwisho kabisa mwalimu, naomba hii, naomba niishie hapo, alafu niwaambie mambo matano haraka haraka, kisha tutie Fatiha tuondoke, tuseme inshallah. Mambo mangapi jamani? Matano haraka haraka. Mambo matano mabwana. Mambo mangapi? Matano. Jambo la kwanza, katika haya maisha Mwenyezi Mungu akikujalia kukupa elimu, ukipata elimu kaa chini, nyosha mikono, muombe Mungu akupe ufahamu. Sio kila mwenye elimu ana ufahamu. Yaani kuna watu wana elimu lakini ufahamu. Doctors know that cigarette smoking is dangerous to your health, but the same doctors smoke. Madaktari wanajua uvutaji sigara ni hatari kwa nini, lakini wanavuta hawavuti. Muislamu anajua zinaa ni haramu, wala takrabu zina. Kuna mtu asiyesikia aya hii? Kila mtu anajua eh? Lakini kuna watu wanaswali na kwenye kuzini wamo. Na mna daktari ana elimu sigara ni hatari, anavuta. Huyu elimu anayo lakini hana ufahamu. Na mna muumini anayejua kwamba kuswali tanha anil fahshai, swala ikuzuia na mambo maovu na machafu, lakini kuna watu wanaswali na kwenye zinaa wamo. Hawa wana elimu lakini ufahamu. Kama muumini unajua swala imewekewa wakati nini jamani maalum, lakini ukiweza kuwa jasiri unaacha swala ya faradhi kwa sababu ya kushabikia mpira, wewe elimu unayo lakini ufahamu huna. Kwa hiyo tukae chini sasa tumwambie Mwenyezi Mungu, Rabbi zidna ilman warzuqna. Mwenyezi Mungu utuzidishie elimu lakini uturuzuku ufahamu. Neno ufahamu limekuja kwa kilma ya riziki. Mwalimu sijui upo hapo? Limetumika neno riziki. Na riziki si kila mtu riziki anapata, tunafanana. Ndio maana kuna wengine matajiri, wengine marofa. Tunapokuja kuswali hapa tufanani. Kuna watu wana ajira, wengine hawana. Kumbe lau kama watu wangekuwa na ufahamu, kama kunatakiwa mchango 20,000 wa msikiti, maanake angetokea mtu mmoja akatoa 5,000, mwingine 2,000, 1,000. Lau kama watu wangelikuwa na ufahamu, isingekuwa tabu kupata 20,000 30,000 kwa ajili ya msikiti, kama wangekuwa na ufahamu. Tumwombe Mwenyezi Mungu atupe ufahamu. Inawezekana tukasikia lakini ufahamu hatujaupata. Inna lillahi. Naam, hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, kalale nayo haya mambo katika maisha yako, usiyaondoe kwenye ratiba. Jambo la pili. Jambo la kwanza tunafunga pacha wa elimu, pacha wake ni nani? Ni ufahamu. Usiwatenganishe wa mapacha. Jambo la pili, Allah akikupa mitihani, kaa chini muombe Allah akupe moyo wa nini? Wa subira. Kwa sababu kupitia mitihani kuna watu wanafaulu na kuna watu wanafeli. Mnasemaje? Mitihani iko mingi. Kuwa na hela ni nini? Kuwa lofa ni nini? Walanabluwannakum bishai'in min alkhawfi walju'i wa naqsin wal anfusi wathamarati wabashiri. Watakaofaulu mitihani ni watu wenye nini? Subira. Tumuombe Allah atupe subira. Nabii Ayubu akapata mtihani lakini akawa na subira miaka 18, katoka hajatoka. Leo unaweza kupata mtihani huna hela, unaanza kwenda kwa waganga, unatafuta mbinu za kutaka utajiri, uko tayari hata kumuua mamako. Wapo watu kupitia mali zao, mali zao zinanuka damu za watu, wamelala na mama zao, wameua watoto wao ili wapate mali. Mnawaona watukufu katika jicho la ulimwengu, lakini ni dhalili mbele ya Allah. Waislamu, tusifeli mtihani. Huna sababu ya kuua mtoto wako, huna sababu ya kuua roho ya mtu, itakuinda damu ile itakutafuta, hutakuwa na amani maishani mwako. Bora uonekane dhalili hapa duniani, lakini uwe na heshima mbele ya Allah. Tumuombe Allah atupe subira, tufaulu mtihani. Lakini hata ukiwa na hela, kuna watu akiwa hana hela anaelewana vizuri na mkewe, maisha mazuri na mkewe, they are very happy, wanafurahi nini. Lakini kuna baadhi ya watu akishapata hela Dar es Salaam, aidha akapata kiajira, mchongo kidogo wa nini wa biashara, anaanza kuleta tabu nyumbani kwa mkewe. Unamkuta anaanza kula hotelini, anaanza kuwaona malaya wapaka mikorogo. Muda wote ule alipokuwa na dhiki, mke alimvumilia, alimlaza chini, ulimlisha mchemsho, mke alikuelewa. Sasa hivi ushaanza kupata pesa Dar es Salaam, umekuwa mshamba, unalimwaga chozi la mkeo nyumbani, kisa una hela. Mwanamke mmoja anasema, Sheikh Dimoso, nilipofika sasa hivi nyumba yangu ilikuwa na amani, mume wangu alipokuwa hana kitu. Baada ya mume wangu biashara kumnyokea, amepata kazi, mshahara baada ya kuingia, balaa limeanza ndani, mume arudi tena nyumbani, analala kwa mawala tena na wazini wanawake ambao wanakula vidonge vya ukimwi, na ukimwambia mtemi yeye na ananitishia talaka. Sasa hivi nilipofika sasa, naamka usiku na swali, namwambia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, kiamu laili, naomba huyu bwana kazi afutwe yawe lofa kama zamani. Wewe ndio dua ya mke wako hii, sababu wewe ueleweki kenge, wewe mshamba wewe. Watu wa shamba namna hii wapo hawapo? Ukipata mtihani kaa chini uombe subira. Jambo la tatu, Allah akikupa cheo, madaraka, kaa chini umwombe Allah akupe moyo wa uadilifu. Wengi wanaokuwa viongozi sio waadilifu. Kwenda msikiti mmoja una frame kama 100, frame za maduka yani zimezunguka msikiti 100. Kila frame laki ngapi jamani? 200,000. Sasa manake mwezi milioni 20. Toa toa kote fanya milioni 10.
Kesh.
Lakini kila kipindi cha swala ni mchango wa maji na umeme kwenda mbele. Maji, umeme.
Mashaallah.
Waumini wanaoji, jamani, mafremu yote kwa nini msichukue hata kama frame mbili tatu mlipie maji na umeme?
Kwenye maji.
Kwa sababu waumini wanajiuliza, ule msikiti hauna program, labda sijui wana uwanja huko, wana program inaendelea ya jengo nini, hamna.
Hizi frame, kwa nini frame kama 5 10 zisihudumie msikiti? Kwambia we frame unajua wenyewe, we tena koma. Kumbe frame kuna watu wenyewe wamegawana gawana wanapiga.
Wanapiga
Maswahaba walikuwa maisha yao kwa ajili ya kutumikia dini. Sasa hivi watu wanataka uongozi, wanataka uongozi, itumikie maisha yao. Inna lillahi, kwa Mungu kuna balaa siku ya Kiyama. Utakuta watu watukufu duniani, mimi ndo shekhe, siku ya Kiyama hii ya uso. Sio nyie wewe. Sehemu nyingine hapa nyinyi mko vizuri eh?
La ilaha.
Mnanielewa vizuri eh? Yaani Allah kujalia cheo mwalimu Dar es Salaam, sikutajia hapa hapa nani huko kubaku mitaa ya huko Kijito, kuna watu walikuwa na uwanja mkubwa wanahangaika kutafuta mfadhili wa kuwajengea nini jamani, msikiti. Sasa muumini mmoja, kuna taasisi anayejua, akaibonyeza ikaja, akamwambia tumekuja, hebu tunaomba dokumenti za kumiliki eneo. Dokumenti hizi tunaomba tuzione, na tukiziona tutazidhibiti sisi, ila atakayeshika ni wewe uliokuja kufanya nini? Kutuita. Shida yetu tunataka tujue tunajenga sehemu sahihi, haina migogoro. Basi wale wazee wakasema tunataka tujenge wenyewe. Wakaambiwa hii program kubwa inataka watu wasomi waangalie viwango, hatua za ujenzi, hatua za yani, nataka lazima watu wawe nini? Wasomi. Ni program ya bilioni 2. Nyinyi hata vibanda vyenu kama mnaingia kama vibanda vya kuhamia ndege. Tutafutana ubaya mwezi hamna, tajenga wenyewe. Kwa hiyo kamati ya watu wanne, imamu, sijui naibu imamu, sijui mweka hazini, na kamati moja ya mzee wa msikiti, ndio wakakataa. Sasa haya mchoro wetu tunataka gorofa ngapi? 2, B mbili hizi hapa, na program zote za miundombinu. Wakakabidhi, tutaonana, wameondoka. Wale baada ya mwaka wanakuja kukagua, wanaangalia, tuonesheni. Wale walivyotoka hapa, nyie hapa hamna kufa maskini, kila mtu hapa lazima atoke na mjengo. Kwa hiyo kila mtu akatoa nyumba, yani nyumba bomba kuliko hata msikiti. Nyumba 4 zimetolewa huko hatari. Msikiti umejengwa kitundu cha kuingia njiwa. Sasa wale wafadhili wanakuja kukagua, wana ramani yao ya ghorofa ngapi, kila wanavyopita hawaelewi. Hivi mbona vibanda vya njiwa, tuonesheni ramani hii. Ndio waumini wanajua, da, kumbe kulikuwa na dili ya bei ngapi? 2. Kuna watu wanaojumu mpaka dini. Allah akikupa uongozi ukae chini uombe uadilifu.
Amin.
Jambo la ngapi tunaenda mwalimu? Ela nne, ela nne. Ukipata umri mrefu kaa chini uombe mwisho mwema.
Mashaallah. Mashaallah. Uombe mwisho mwema.
Ukipata umri mrefu usio unatangaza nimekula sana chumvi bwana. Mwingine anakuambia kama madem niliyotafuna kweli njiani. Naye anatoa taarifa ya mafanikio. Allah akikupa umri mrefu, inawezekana umewanga sana wewe babu wewe. Niangalie, sio naangalia chini. Si umeelewa vizuri? Sasa unatakiwa sasa hivi tubu, urudi salama kwa Allah. Illa man ata Allah biqalbin salim, rudi salama kwa Allah, tubia. Ukipata umri mrefu omba mwisho mwema. Allahumma ja'alna husnal. Jambo la mwisho, Allah akikupa pesa, akikupa ajira, akikuachia mkononi mtaji wa nini? Wa biashara. Allah akikufungulia katika maisha, riziki zikawa zinafanya nini? Zinakujia mkononi. Hebu kaa sasa chini, muombe Mungu akupe moyo wa nini? Wa huruma. Wengi walikuwa matajiri, mioyo ya huruma hawana. Kaa chini umuombe Mungu, Rabbi auzini an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Kaa chini umuombe Mungu akupe nguvu ya kushukuru. Kumbuka ulikotoka, ulikuwa huna hadhi hiyo ya maisha. Ulitamani upate hadhi ya maisha katika namna usiyotegemea, Allah amekunyanyua. Unaikumbuka historia yako ya maisha? Ulikuwa fundi gereji wewe, ulikuwa security guard wewe. Hebu rudisha miaka 15 iliyopita nyuma, Ulikuwa na hali hiyo? Basi wanapokuja wenzako nao wanalia, wanataka msaada, wasikie, siwachoke. Takbir. Ukipata Mungu akikufungulia mali, umuombe akupe moyo wa huruma. Matajiri wengi mioyo ya huruma hawana.
Mashaallah.
Tena matajiri wengi wana ujinga mmoja wa kuona watu wote wasiofanikiwa hawana akili. Kama ni akili, watu wengi wana akili. Kama ni biashara, wengi wanafanya. Kuna wengine wanatoboa, wengine wanatoboka.
Hivyo hivyo.
Au nyinyi mnasemaje?
Kweli kabisa.
Kama kulima, wengi wanalima, kuna wengine wanavuna, wengine wanafanya nini? Wanasalala. Au mnasemaje? Watu wote wana akili. Ninyi si mnajua hata michongo, mwingine mnafanya dili moja, mwenzako anatoka, wewe yani bado unasindikiza tu. Tena mpaka wanasema da, wa moja wa moja, wa mbili wa mbili, alikuwa juu mgoje chini. Mwingine anakuambia mwanangu unachelewa, mpandie huko huko juu.
La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah.
Au mnasemaje, kweli uongo?
Kweli kabisa.
Basi huyo ndio Allah. Allah anapandisha watu na Allah anafanya nini? Maswahaba kwa tauhidi hii hawakupata tabu. Walipomuona mtu anatajirika wanajua huwa Allah. Allahu yabsutu rizqa. Allah anamkadiria riziki. Kuna wengine wanakunjulia, wengine wanafanya nini? Na kuna mwingine inawezekana hiyo riziki uliokuwa nayo ndogo usilalamike, da Allah mbona nipe hela nyingi. Wewe inawezekana ungepewa hela nyingi, ungekuwa kibaka sana kwa wake za watu. Ndio maana umeminywa. Wewe inawezekana ungepewa pesa nyingi, hata dini usingefanya nini? Hata darasa za dini ungeacha. Kila muda ungekuwa busy tuna hela hela hela, kata hela hela. Sio, unanielewa?
Kuelewa shekhe.
Ndio maana pacha wa mali ni moyo wa huruma. Tumuombe Allah, ikiwa mtu ukapata mali, mali nayo ipate watu. Kuna watu wamepata mali lakini mali hazijapata. Kuna watu wamepata elimu lakini elimu hazijapata. Kuna watu wamepata vyeo lakini vyeo havijapata. Kuna watu wamepata mitihani lakini mitihani haijapata. Kuna watu wamepata umri mkubwa lakini umri haujapata watu. So mtu umri mkubwa bado linawanga tu. Jioni paka, usipige ovyo jioni mipaka, paka lingie mjomba wako. Sijui mnanielewa nyie? Fa amma bi ni'mati rabbika, tumuombe Mwenyezi Mungu neema zake tufanye nini? Neema ya elimu tuishukuru kwa kuifanyia dawa na amali. Neema tukipata mitihani tufanye subira. Neema hizo si ndivyo hivyo? Lakini ukipata neema ya cheo uwe nini jamani? Mwadilifu. Ukipata neema ya umri mrefu ujitahidi ufanye ibada upate mwisho. Na ukipata neema ya nini? Ya mali ama ajira, una mtaji wa biashara wenzako wamekata, shukrani yake ni kutoa sadaka. Na ndio maana kila panapoamrishwa alladhina yuqimuna sala, pacha wake. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa atina wa la tahrimna wa athirna wa la tu'thir alaina warda anna. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala mursalin walhamdulillah.
Assalamu alaykum wa rahmatullah. Namshukuru Mwalimu Dimoso. Mara nyingine mnasemaje aje au leo ndio mwisho? Eh? Sasa mnasemaje wiki ijayo aje na babi ya Sheghele, mnasemaje? Sasa wakija nyie mnaondoka. Na kama wiki ijayo atakuja kuna mechi ya mpira mtakuwepo? Kwa hiyo wiki ijayo tuje. Basi tuje kwa wingi wiki ijayo inshallah khairi. Sasa Waislamu, la mwisho, kwa sababu sasa hivi mimi nimehama huku, nipo kule Buguruni. Kwa hiyo pale hivi sasa utaratibu ambao uko pale, Mwalimu Dimoso anaita nini, mademu eh? Basi kuna mademu wanapatikana kwa ajili ya kuoa pale. Sawa? Wanapatikana wachumba. Si nilikuwa nikipita pita huku na kuambieni, si ndio? Walokuwepo katika utaratibu.
Tena kuna mmoja sasa hivi yuko pale, mashallah, Mwenyezi Mungu kamjalia kila la kheri, anajihifadhi dada huyo, mashaallah. Alafu kitu cha pili, ana asili ya Kenya, Mombasa, mashaallah. Unajua Kenya Kiingereza ni lugha yao ya taifa, anagonga Kiingereza hatari. Lakini pia anajua Kiarabu, mimi nimezungumza naye Kiarabu. Lakini pia anajua dini na ni mwalimu na hana njaa, yuko kule mjini anasomesha. Tena anasomesha Kiingereza. Huyu hataki chochote, anahitaji nusura, anataka mume. Mtakuwa tayari kumnusuru inshallah? Nani na nani asema yupo tayari kubeba mzigo huo? Nitoe sifa yake ya mwisho. Shehe wangu nani hapo nyuma? Baina baina yuko tayari. Shekhe, unasema uko tayari? Mashaallah. Una umri wa miaka mingapi? 26. Unaitwa nani? Hussein. Shehe baina baina, wewe umekula kula bwana, ngoja tumpe Hussein. Sifa za dada yetu, make suna ziko nyingi. Sifa za dada yetu huyu, ana umri kidogo tu, ana miaka 58. Hii suna. Utakuwa tayari Sheikh Hussein? Takbir, yuko tayari. La mwisho Waislamu, pia vile vile ingieni Othman Maiko Online TV mpate namba zetu, mpige mkifika mpaka pale Buguruni Rozana, mtamkuta Babie Sheghele, mtamkuta Sheikh Dimoso, mtamkuta Othman Maiko. Kwa hivi sasa ofisi tumeanzia pale kwa sababu ya kesi kama tano. Kesi ya mwanzo ushauri kuhusiana na kazi. Wewe umesoma una CV, mwaka wa 6 upati kazi, basi njoo pale utapata ufumbuzi. Hilo la kwanza. La pili, watu waliohamana kugombana na ndugu, watu waliotengana kwa sababu ya madaraka, kwa sababu ya mali kama alivyosema Sheikh. Kwa hiyo uje pale pia vile vile mtasuluhishwa vizuri. Juzi mimi kuna mzee mmoja nimemsuluhisha mpaka kanipa hela. Wallahi huyu mzee ameenda kuchukua arabi polisi, na hii arabi sio ya nani, ya mwanae, kwa sababu mwanae alikuwa anataka kumchoma babake kisu, na ni kijana mdogo huyu hapa mkubwa. Mzee kapigwa mitama, na mzee ana uwezo wake, ana pesa zake. Anachukua fikra za ajabu ajabu kwamba huyu mzee wenu anakudhulumuni, anaroga, ndo maana anapata hizi mali. Umeona chuki hii ilivyoingia kati yao. Nikamwambia wewe kijana una matatizo makubwa. Alafu anasema nimemhukumu mzee kidini. Kidini unampiga babako. Mzee anaumwa bawasiri, asema mgongo wote nahisi umevunjika, hapa nilipo nina maumivu. Kwa heshima yako ustadhi, wallahi nimeshuka chini. Akatoa mchozi, mtoto akatoa mchozi, akasema ile arabi nilikuwa nasubiriwa mimi tokea asubuhi, defender inafanya patrol, yani nilikuwa tayari wampoteze kijana wangu hata wampige shaba. Mimi ni bosi ustadhi, na masemi trailer na kila kitu, heshima yangu kubwa. Anandhalilisha mtoto kama huyu, sijui ni maji yangu ya uzazi ya ngapi haya. Kuna zaidi ya hizo katika kesi. Njoeni mpate nasaha. Lakini la mwisho, ndoa hizo kama zilivyotajwa, njoeni. Hata kesi za majini njoeni. Sasa vichwa vyote hivi utashindwa kuondokewa. Si kila mmoja anaweza akasuluhisha akapatanisha. Kuna watu ndoa imemshinda. La kumalizia, kuna ndugu yetu hapa, ndugu yetu mpenzi, sasa hivi ni marhumu, Mwenyezi Mungu amnawishie kaburi lake. Ni marhumu shekhe wetu anaitwa Songoro, alikuwa mujahidi mkubwa hapa Markazi. Alioa mke, lakini yule mke anauchapa mkono hatari. Si ushanielewa vizuri? Anauchapa mkono, wewe kamkata shehe wetu mitama, vichwa vya maana kweli kweli. Sasa hatuambii. Maskini kachunika huko. Vipi ambia ni hasira mara napiga kichwa, kumbe kapigwa yeye kichwa. Tulivyofika tu kikaanza kisago kwanza, tumeanza kufungua mbio kwanza. Sasa hata kama na wewe unapigwa, sasa wewe hapo njoo tu, tutasaidiana humo humo. Tutasaidiana humo humo, mtakuwa hivyo tayari inshallah. Kwa hiyo wiki ijayo inshallah nitaangalia ratiba ya shekhe, nitakuja naye pengine, lakini pengine nikaja na babie Sheghele. Nimekosa kosa basi pengine naweza nikaja mwenyewe. Mkintia hamu sikati hizi darsa, lakini nikija watu wawili watatu mara nyingine ninachosha. Sasa hivi sikai kama hapo Chadema, nakaa Buguruni. Jana nimekuja Nuru Mivinjeni kwa heshima yao. Yaani naendesha gari kama mwenda azimu mpaka nikataka kugombana na askari.
Maana nimepita mpaka taa nyekundu niwahi mhadhara. Ah, shekhe vipi mbona? Nikamwambia nawahi, mimi ni shekhe, niko na Sheikh Dimoso naenda kufanya dawa. Je, angegongwa mtu? Nikamwambia mimi shekhe, wewe msamehe, utapandishwa cheo sawa. Sheikh Dimoso anambia mwalimu umekamua kweli kweli, japokuwa naye alikuwa anakamata breki na meno. Mwenyezi Mungu atukubali inshallah. Na vile vile pia pale mpaka nikasema ina maana pia vitabu vinatolewa vya elimu ya ndoa, pia pale vile vile flasha zinatolewa kusikiliza zile darsa za ndoa, pia flasha zinapatikana kwa sababu ya kusikiliza visomo. Mara nyingine wanawake wanatibuliwa na mashetani, na hivi sasa huku tunakokwenda wanawake wa kianswari answari hao walokuwa maahadi wanaosoma, baadaye kama utakuwa usomi dini utakosa wa kuoa. So watu sasa hivi wanaona kuwaozesha watu wajinga wanasumbua ndoa. Hapa markazi kuna kijana mashallah afanya jitihada ya dini. Nimeletewa mimi kesi mchana Ramadhani, kamuingilia mke wake mchana Ramadhani. Nikajua hakuna ubaya, tutafanya toba tu mwalimu. Yuko mmoja alikuwa akipita pahala akamuona binti wa Kiislamu hajasoma, sharobalo, wale wanaoendesha pikipiki, amevaa kiatu cha kike alafu kidole kimoja akidondoki shekhe. Akaona binti wa Kiislamu sasa yule lazima anaenda kuoa. Sasa nitaendaje? Katafuta mashehe kaa hapa hapa chocho neno sana. Yule mzee mmoja ambia, wewe mshenga namba moja, kwani wewe mzee unaitwa nani? Alivyojisifu, mimi naitwa mzee wa msikiti, mtia fatha, muadhini, Shekhe Ibrahimu. Wewe akaambia, hebu tusomee suratu Ibrahim kama jina lako. Audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kumbe kahifadhi bwana. Sadaqallahu alazim. Mshenga namba 2. Aya, na wewe mzee unaitwa nani? Mimi. Wewe? Mimi naitwa mzee wa msikiti tu. Nani? Mzee Yusufu. Hem, tusomee suratu Yusuf. Anatetemeka, bismillahir rahmanir rahim. Lakini alikuwa amehifadhi bwana, akapiga piga mpaka nusu, ambia basi. Washenga mko vizuri. Muoaji wajanja masharobaro. Mimi. Wewe unaitwa nani? Mimi naitwa Yasin, lakini watu wengi hupenda kuniita kul huwallahu ahad wallahu. Ambia wewe hujahifadhi Qur'ani muni. Kwa hiyo mje mpate suluhu zenu inshallah. Tunakushukuruni kwa sadaka, Mwenyezi Mungu akupeni badala. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi.